Riaga, don't worry. Hey, kuna kitu sielewi Mr. Riaga. Ati ilikuwa kuna malaika alikuwa anatumia sura ya babako kuja kuongea na wewe. Hata mimi sielewi. Umesema kuna malaika. Kuna malaika alikuwa anatumia sura ya babako. Mi nataka tu nyinyi mnisaidie ku understand hii kitu. I want to understand. Kuna malaika, kuna angel alikuwa anatumia sura ya baba Riaga. Hey, I'm confused. So mi najua, so what the way forward for Riaga? Na Natasha, wewe umekuja tu juzi hapa na umekuwa na kiherehere mingi ya nini? Unajua huwezi kuja kwa nyumba ya mtu alafu mnaanza kucontrol venye alikuwa anafanya vitu vyake. Maybe for example, umekuja kwa nyumba ya mtu, umepata kuna timetable hapo ya chakula. Leo hii usiku tutakula usiku, breakfast tunakulanga mayai na mkate na chai. Lunch tunakulanga nyama na sukuma na ugali. Supper maybe tunakunywa chai na mkate tunalala. Na wewe umekuja unataka breakfast ukule ugali na nyama. Una force hiyo kitu. Vile vile Natasha na behave. Umekuja kwa mtu, hata kama sasa hivi pia wewe uko na spirit unaweza saidia. Go slowly. Go slowly. Na mimi nataka kujua hii kitu, nataka nielewe hii mambo ya malaika kutumia sura ya babake Riaga. Hapo mimi bado sielewi. Tangu hayo yote, tangu hiyo zamani zote, tangu hiyo wakati yote, hiyo muda yote, what has been happening? What's really happening? Now how do you people come to realize that huyu alikuwa anatumia sura ya baba yangu? How do you come people to realize? Mimi nimeconfuse. Hii dunia kuna maajabu. I don't understand, please fans. Fans, nataka mniambie. Nataka mniombie. Nataka mniombe. So Natasha pia amekuwa kama Riaga. Mungu wanga anabadilisha watu. Nimekubali. Mungu ni Mungu wa maajabu. So but Riaga, don't worry my friend. Kama huyo alikuwa anakusaidia, najua bado uko na Mungu. Na yule Mungu alikuwa anamtumia kukusaidia, najua bado utasaidiwa tu. Usijali sijui oh, umebaki peke yako. No. You have power. Open your church. Just open your church. Yes. Please, just Riaga, just open your church. Na uanze neno la Mungu. Uko na holy water hapo. Watu watajaa kwa church yako kama hata mimi nitakuja. Ukifungua tu church hivi Riaga, mimi nakuja kwa church yako. Manake you have power, umeachiwa power na malaika na Mungu, na utafanya kazi ya Mungu yenye inastahili. So sasa just talk to Natasha, akuwe mpole kama mnafanya na yeye kazi, asikuwe na rush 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 sana, asikuwe na haraka sana, eh? Asikuwe kiherehere, asikuwe na kiherehere sana. You know wale wanakuanga na kiherehere wanga wanaharibia watu, wanaharibia vitu mingi sana, wanaharibu vitu mingi sana.
So my worry, which I want people to answer me, how and where and how did it happen? Malaika alikuwa anatumia sura ya Baba Kiriaka. Ati Baba Kiriaka alikufa kitambo, alisazikwa, alikufa. Na mbona Malaika alikuwa anatumia sura yake kama alishakufa? Nini, kitu gani ilikuwa kati yao? I don't understand yani. Hapana, I don't understand. Hebu people tell me. No. Yeah, tell me people. I want to know.